Wakati Yanga ikisubiri kujua hatima sakata la mkataba la mshambuliaji wa Azam FC Prince Dube inayempigia hesabu za kumchukua mwishoni ili kusudi aweze kujiunga mwanzoni mwa msimu huu wa mwaka 2024 2025. Bwana, mabosi wa Jangwani wamerudi kwa mshambuliaji Moses Phiri kama mbadala wa huyo Prince Dube ambaye ni raia wa Zimbabwe. Bwana, Yanga inamtaka Dube ambaye anaendelea kupambana na klabu yake akitaka kuachana nayo, lakini mabingwa hao wa ligi kuu bara wamejiweka tayari kumalizana naye baada ya hatima ya sakata hilo. Hata hivyo, wakati Yanga ikisubiri hatima ya Dube, inadaiwa kuanza mazungumzo na Phiri ikijiweka tayari kumchukua endapo tu kesi hiyo itakayosubiriwa hatima ya uamuzi mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wawekezaji wa TFF ambayo ilisema kuwa ni swala la muda tu hukumu hiyo itatolewa. Na taarifa za ndani kutoka mabosi wa Yanga ni kwamba Phiri ambaye waliwahi kumkaribia kumsainisha kabla ya kutua pale Simba miaka miwili iliyopita, wanaamini kuwa ndiye mtu ambaye pia anaweza kuwasaidia kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Hata hivyo, kuna maswali mengi ambayo haya kujiuliza kuhusu usajili wa nyota huyo kwa Yanga sasa, ambao maswali hayo ni mengi sana kuyajibu. Pia taarifa zimeelezwa katika gazeti pia la Mwanaspoti, wamejaribu kuzungumzia issue hiyo. Nitakupa linki hapa uweze kutazama gazeti hilo. Na kuhusiana na issue hii ya Moses Phiri bana, Moses Phiri Yanga wanamhitaji aweze kuongeza nguvu. Moses Phiri bana bado umri pia unaruhusu, ana umri wa miaka 30 na alizaliwa 1963 Juni tarehe 3. Hii ni kwa mujibu wa taarifa kutoka Transfer Market, ambapo ni mmoja kati ya mastriker wazuri sana. Amecheza katika timu nyingi sana, ambapo alianzia na Assemblies ya huko kwao Zambia, akaenda Zanaco, akaenda Academic Visau, akaenda Sport Club Kovila ya baadaye alikwenda Broadcom FC ya huko huko Zambia, then akarudi Zanaco, ndipo alipotua Simba akitokea Zanaco, then Juni tarehe 15 2022 aliweza kuondoka, aliweza kujiunga na Simba, lakini Januari 16 2024 Simba aliweza kuachana naye na akajiunga na Power Dynamos kama mchezaji huru wa free transfer. Bana, Moses Phiri kama mambo yakienda vizuri, basi tutegemee kumuona ndani ya klabu ya Yanga akiweza kukiwasha moto.